Bwana, siku zote huwa mimi nakuletea zile story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kuendelea tu kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Moja story ambayo ina trendi sana huko Instagram ni kuhusiana na mama watoto wa Diamond Platnumz, Tanasha Donna. So kumekuwa na story nyingi kuhusiana na bibi mdada huyo tangia pale ambapo ilifahamika kwamba ameweza kujifungua ile siku ya tarehe 2, siku ambayo ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz, ambapo kulikuwa na story nyingi tu kusema kwamba mtoto huyo ambaye amezaliwa design kama amefeki ile siku ambayo amezaliwa. So kulikuwa na story nyingi na design kama mambo yakapita, watu wakatulia, ila baadaye kukawa na story nyingi ambazo zina trend kwamba mtoto ambaye amezaliwa Tanasha Donna ni kwamba Mwarabu fulani ana nywele za kipemba pemba, wengine wanasema design kama ya Mchina. Kwa kukawa na story nyingi, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa amefahamu zaidi na zaidi. So sasa hivi sasa kitu ambacho kina trendi ni kuhusiana na bimdada huyo, yani kwamba tangia ajifungue kumekuwa na story nyingi ambazo zinasema kwamba bimdada huyo amekuwa ni mtu ambaye anakesha studio na producer Estokizi ambako wanaandaa kazi yake mpya. Lakini kufahamisha tu kwamba bimdada huyo aliwahi kutoa nyimbo yake ya radio ambayo ilikuwa ni nyimbo yake ya kwanza kabisa, na watu wakasema kwamba inakuwaje tena bimdada huyo ameamua kuimba, na ukiangalia kwamba Diamond Platnumz pia ni msanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kwamba na yeye je, anataka kuhamia kule kwa mume wake ambaye ni Diamond Platnumz kwamba asajiliwe pale Wasafi ama inakuwaje? Lakini kama unakumbuka kwamba Wasafi walisha kusema kwamba wametangaza wamesajili wasanii wapya ambao ni wawili, lakini kuna watu wakasema kuna mdada fulani hivi ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu ambaye anafanya sana matangazo ya Wasafi FM, wakasema kwamba huyo ndo ambaye amesajiliwa. Lakini pia mtu mwingine wa pili ni the Stone Boy ama Stone Boy ambaye aliweza kushirikishwa kwenye nyimbo ambayo iliweza ku make headline sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia katika platform mbalimbali za social media pia iliweza kutrend nyimbo hiyo ambayo ilifahamika kwa jina la Iyokote, ambayo Stone Boy aliweza kushirikishwa na Maua Sama, nyimbo ambayo iliweza kumtambulisha Stone Boy na ilimweka kwenye hali nzuri ya kimuziki ambayo imeweza kumfanya hadi sasa hivi yuko chini ya pale WCB ambako muda sio mrefu anaweza akatangazwa, na tunaona kabisa kwamba anakuwa karibu sana na WCB. Na juzi kati tuliona kabisa kwenye page yake ya Instagram aliweka Insta story design kama yuko location anashoot nyimbo yake mpya ambayo inaweza ikawa ndo nyimbo yake kwanza akiwa chini ya WCB. So kumekuwa na story hizo za bimdada huyu Tanasha Donna kwamba yaweza kuwa sasa hivi naye akaungana na WCB, kwa sababu tunaona kabisa kwamba amejifungua, lakini anakesha studio leo siku ya tatu anaweka Insta story, ana design kama ana rekodi na Estokizi. Kwa hiyo swali ambalo watu wanajiuliza, inakuwaje tena bibi mama huyu wa Diamond Platnumz anakesha studio na kiangalia kwamba ameweza kujifungua, mtoto analelewa na nani eh? La watu wanasema kwamba yaweza kuwa beki tatu sasa hizi ndo ana dada kazi ndo anapata shida kweli kweli, kwa sababu dada huyo yuko busy sana na muziki, kwamba anakesha studio na kutengeneza magoma na nini, lakini ajali kuhusu mtoto wake, kwamba ile tu atakuja atamnyonyesha akilia, alafu akitoka by the way anaenda studio na anaingiza mavoko. So kwamba itakuwa basi anamwimbia mtoto wake mpendwa huyu ambaye sasa hivi watu wanahangaika kweli huko Instagram kutafuta jina la mtoto huyo. Kwa hiyo hatujafahamu pia kwamba mtoto huyo anaitwa jina gani, lakini watu wanasema kwamba labda siku ya 40 yake mtoto huyo itakuwa ndo siku ambayo wataamua kutangaza jina lake. Lakini Diamond Platnumz, kama unakumbuka kwamba aliwahi kusema kwamba shabiki yake yote anampa ruhusa ya kuchagua jina ambalo anaweza kaitwa mtoto huyo. Watu wakapendekeza majina mengi, ila Diamond Platnumz hadi sasa hivi hajatangaza ni jina gani ambalo aliweza kulipenda, sababu comments ni nyingi na kila mtu ambavyo aliweza kucomment anajua mwenyewe. Kwa hiyo watu walipendekeza majina mbalimbali ambayo hadi sasa hivi Diamond hajachagua lolote na kuonyesha kwamba nyimbo hii ndo nimeielewa. Lakini ukiachana hilo tu kwamba bimdada huyo amezidi kuwa gumzo kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu Amejifungua hata wiki ngapi, wiki tatu hazijaisha, lakini ameweza kuonekana kwenye sehemu mbalimbali. Jana tu tumeona Diamond Platnumz alikuwa live kupitia mtandao wa Instagram, walikuwa wanacheza game pamoja na yani yeye Diamond Platnumz na Tanasha Donna walikuwa wanacheza game, lakini hajaonekana kabisa mtoto pale. Kwa hiyo imeonekana kabisa kwamba ni mtoto ambaye anafichwa kinoma noma, kwamba kama mtoto wa kwanza hivi. Kwa upande wa Tanasha Donna ni mtoto wa kwanza, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz huyu ni mtoto wa nne kama sikosei, kama watano hivi. Maana tulipata story fulani kwamba kuna mtoto ambaye hajafahamika hadi sasa hivi kwamba yuko wapi, lakini huyo ndo mtoto wa Diamond Platnumz wa kwanza kabisa, ila hajafahamika hadi sasa hivi yuko pande zipi. So tutegemee kuona mtoto huyu siku yoyote akamfuata baba yake na Diamond Platnumz akawa na watoto design kama wakawa watano hivi. Kwa hiyo sasa hivi watoto ambao wanafahamika ni wanne, ambao Diamond Platnumz alizaa na Zari the Boss Lady watoto wawili ambako ni Tiffah na Nillan, lakini pia akazaa na bimdada Hamisa Mobetto ambayo ni Dylan. Kwa hiyo watoto watatu. Lakini ukija kwa upande wa Tanasha Donna, bimdada kutoka Kenya, bimdada mtoto raini kabisa yule ambaye anaonekana ameweza kuzaa na mtoto huyu ambaye sasa hivi hajajulikana kabisa kwamba anaitwa nani. Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi na watu wanajiuliza na wanahangaika usiku mchana kutafuta jina la mtoto huyu. Je, ataitwa nani? Kama ameweza kushare birthday na baba yake, je, ataitwa Nasib Abduli au ataitwa nani? Au ataitwa Mzee Abduli ama vipi? Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi na watu wanajiuliza mtoto huyu ataitwa nani na nini. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa bimdada huyo na nini ambacho kinamfanya kila siku huwa anatupostia picha na video yuko studio na isukizi, na yeye anasema kwamba sasa hivi yeye ameamua kufanya muziki kweli kweli. Kwa hiyo napata wasiwasi kuona kitu gani ambacho kinaendelea na design kama kuna uwepo wa Diamond Platnumz pale studio. Kwa hiyo naona kabisa kwamba yaweza kuwa ni collab moja kibabe sana ambayo inafanyika kati ya Diamond pamoja na mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Kwa hiyo tegemea kitu kama hiko kuona bimdada yule akiachia nyimbo pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz ambaye sasa hivi anafanya poa poa sana. Kwa hiyo hizo ndio story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kukusanua. Wewe endelea tu kusubscribe na kugusa button notification ambayo imeandikwa ina alama ya kikengele. Kwa hiyo upande wako utaniambia pia kwenye comment, je, unahisi kwamba bimdada huyu ni kitu gani ambacho kinamfanya aendelee kufanya vitu ambavyo design kama vya kiusanii zaidi zaidi na kuonesha kwamba yuko serious na muziki ambao anaufanya.